Bwana, mazito yameibuka mara tu baada ya HARMONIZE kutangaza kwamba anataka kugombea nafasi ya ubunge huko Tandahimba. Bwana, hii haijatokea tu out of nowhere, ni kitu ambacho Mheshimiwa Rais wa awamu iliyopita, Mheshimiwa hayati John Pombe Magufuli alishawahi kutamani kumuona HARMONIZE akiwa ni mgombea wa jimbo huko Tandahimba. Umeona bwana, eh? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo HARMONIZE bwana mwenyewe ameamua kulifanyia hilo swala kazi, na kupitia ukurasa wake wa Instagram siku ya leo ameweka posti pale juu katika Insta story akiwa anaonyesha nia yake ya kutaka kulifanyia hilo swala kazi rasmi, aingie katika nafasi ya kiserikali ya uongozi huko Tandahimba. Umeona bwana? Yeah. So kilichotokea ni kwamba HARMONIZE mwenyewe aliweka hiyo video ambayo Mheshimiwa Rais Magufuli kipindi kile alivyokuwa anazungumzia hilo swala la kwamba anatamani HARMONIZE agombee jimbo kule Tandahimba. Alafu then akaweka ujumbe pale chini ambao kwamba akiwa anaelezea kwamba sasa hivi sasa yuko tayari na anatamani kuona kile ambacho mheshimiwa alichokuwa anakitaka ndoto yake itokee kweli.
Tandahimba, mbunge wa kule ni nani? Ningetamani kweli HARMONIZE aende akagombee kule akawe mbunge wa Tandahimba.
Yeah, so hiyo ni kauli ambayo Mheshimiwa Rais Magufuli aliizungumza na ni kitu ambacho watu wengi sana walikuwa excited kuona je, HARMONIZE atatimiza kile alichokuwa mheshimiwa anakitaka au la. Lakini ndio hivyo mpaka mheshimiwa akaja akafariki, mambo mengine yakaendelea. Sasa this time around ni kwamba HARMONIZE bwana, tukiwa tunaelekea katika uchaguzi mwaka huu hapa 2025, ni kwamba HARMONIZE ameposti hiyo clip kukumbusha watu, then akaweka ujumbe pale kwamba kwa sasa hivi sasa yuko tayari yeye kutumikia hiyo nafasi iwapo kama Chama cha Mapinduzi kitampa hiyo fursa, basi yeye yuko tayari kuingia mzigoni, yani yuko tayari kugombea nafasi hiyo ya ubunge huko Tandahimba kama Mheshimiwa Magufuli alivyokuwa anatamani iwe. Yeah, so hicho ndicho alichoamua kukifanya sasa HARMONIZE. Sasa hapa kuna pages zimekuja kuripoti na nataka pia nikwambie reaction ya baadhi ya wadau walichokuja kukizungumza baada ya maamuzi haya ambayo Konde Boy bwana ameamua kuyafanya. Bwana, hapa kuna page imeandika kwamba bwana mwimbaji star wa Bongo Flava Rajab Abdul Kahali maarufu kama HARMONIZE TZ ametangaza rasmi dhamira yake ya kutaka kwenda kugombea ubunge jimbo la Tandahimba mkoani Mtwara ambako ndiko alikozaliwa. Kabla ya kuongea na vyombo vya habari na kuthibitisha kwamba dhamira hiyo ni kwamba HARMONIZE aliandika maneno katika ukurasa wake wa Instagram ambapo aliandika kwamba Tandahimba Member of Parliament 2025 insha Allah Oktoba, akaweka emoji ya kutiki CCM oye, alafu akaandika Samia mitano tena. Itakumbukwa kwamba mnamo Oktoba 15 mwaka 2019 HARMONIZE ambaye kwa sasa hivi ana hit na wimbo wa Best Couple alitajwa na hayati Dr. John Pombe Magufuli katika moja kati ya mikutano ambayo aliifanya mkoani humo, ambapo ambaye aliweka wazi kuwa anatamani sana mwimbaji huyo akagombea ubunge huko Tandahimba, ingawa kwa wakati huo HARMONIZE alionekana kwamba kutokuwa tayari kugombea kiti hicho. Hayati JPM alisikika akisema kwamba lakini nampongeza sana HARMONIZE, sijui anatokea jimbo gani Tandahimba, mbunge wa kule ni nani? Ningetamani sana HARMONIZE aende akagombee kule awe mbunge wa Tandahimba. So akiongea na vyombo vya habari kwa njia ya simu, HARMONIZE ambaye alizaliwa kijiji cha Chitoholi wilayani Tandahimba mkoani Mtwara amesema kwamba alichokiandika sasa saa kadhaa zilizopita kuhusiana na dhamira yake ya kugombea ubunge sio kitu cha utani, bali anamaanisha, ambapo muda ukifika atakwenda kuchukua fomu kupitia CCM ili agombee, ili aombe ridhaa ya chama hicho kimpitishe kugombea. Umeona bwana, sasa hivyo ndivyo situation ilivyo. Kwa HARMONIZE yuko serious. Kama ulikuwa unadhania labda anazungumza tu kama utani na nini, nope, yuko serious, anaenda kuchukua fomu. Sasa wadau huku bwana wamekuja kuweka maoni yao. Kuna mtu hapa amesema kwamba bwana, tusipokuwa makini wananchi tutaongozwa na vilaza wengi sana. Sasa huyu jamaa kweli aende kweli akawe mbunge?
Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine kwamba bwana mbunge anateswa na mapenzi, hii itakuwa ni historia. Kwa mtu kwamba bwana da, huyu jamaa aisee kweli atulize akili aache kukurupuka. Kwa mtu kwamba bwana ajenge redio kwanza ambayo aliahidi miaka 6 iliyopita. Bwana Harmonize alishawahi kuahidi kwamba anataka kufungua kituo cha redio kule Mtwara, lakini mpaka leo ni kwamba hajafanya hivyo. Haya, kwa mtu anasema kwamba bwana wanachukulia ubunge kama makalio. Kwa mtu anasema kwamba bwana kiukweli na kuombea wewe, okay. Haya. Masikini nchi yangu bungeni sitokuwa. Kuna mtu amekuja kuandika comment ambayo nashindwa kuisoma. Kwa sababu bwana haya ndio tunalalamika kila siku kwamba Harmonize ana uelewa gani kuhusiana na siasa au uongozi. Kushindwa kumlinda msanii wake mmoja tu Ibra aje aongoze jimbo kweli? Tanzania tuwe serious. Sasa hivi nikipata nafasi ya kushauri serikali, watu wenye la 7 na form 4 failure wote wasiwe wabunge wala wasiwe madiwani. Maana hao ndio wanaopoteza mwelekeo wa taifa. Umeona? Kwa hapo kuna mdau hapa anadai kwamba serikali inatakiwa watu ambao hawana elimu ya kutosha, yani sasa hivi mpaka ubunge inatakiwa mtu awe na elimu. Umeona bwana? Mambo ya darasa la 7 form 4 failure kuwepo bungeni sio jambo la maana. Haya, kuna mtu mwingine hapa amekuja hapa ameandika kwamba bwana hilo jimbo alishapewa na marehemu mzee Magufuli, hivyo basi ni lazima atimize zawadi aliyopewa na mzee wetu. Kuna mtu amekuja kuweka maoni hayo. Mwingine huyu hapa amesema kwamba bwana tutampigia kura. Kuna mtu ameandika hivyo. Huyo ni Faisali. Kwa sababu bwana mbunge anateswa na mapenzi, toka lini mkaona mambo kama hayo? Kwa mtu mwingine hapa amekuja amecomment na yeye pia amesema kwamba bwana kuna mtu hapa ameandika kwamba bwana niko tayari niko tayari kumpigia kura. Kwa sababu bwana na ufupi huo kama Pilitoni akawe mbunge wa wapi kweli? Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana mbunge hawezi kuwa Harmonize jamani, Harmonize hayuko serious. Kwa mtu amesema kwamba bwana tusipokuwa makini jamani, tutashuhudia kila kitu cha ajabu ajabu mambo hayo. Haya, mwingine kuna page hapa imekuja imeandika kwamba Harmonize anataka kuwa mbunge na amejitabilia kwamba yeye ni mbunge mtarajiwa, lakini kuna page hapa nzima kabisa, the whole page imekuja imeandika kwamba kama ameshindwa kusimamia lebo ndo ataweza kweli kusimamia jimbo? Kuna mtu amekuja kuhoji hivyo kwamba kama kweli Harmonize anataka kufanyia kazi hicho ambacho kilizungumzwaga mnamo mwaka 2019 kwamba kweli Harmonize anataka kuingia bungeni kuwa mbunge wa Tandahimba. Ukiwa kama mdau bwana, hebu na wewe pia tuweke maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha bwana unazidi kuwa karibu nasi kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi. Hebu tuambie, unahisi kwamba Harmonize ana fit kuwa mbunge au la?